Ninachoona sasa hivi inaenda vizuri, ila sasa maji hata majirani sasa hivi hawana.
Nimekubali maji. Kwa Mungu maji. Kwa hiyo nikamwambia kazi hivi.
Unaona bwana, inabidi tuongee nao. Umetokea mbali kule, umeiona jinsi ilivyo maji sasa hivi inapata shida.
Niweze ndio uelezee hapa.
Eh?
Ndio uje uelezee hapa.
Ah, wewe twende. Unaona sasa ulivyokwenda. Hii ndio inavyokuwa hivi.
Umekubali, inatakiwa hivi. Au umekubali huu. Inatakiwa iwe hivi yote. Tuandike story kidogo hapa.
Vipi maendeleo?
Ndio.
Naona unazidi kuvimba. Haya bwana, lakini pole na majukumu. Unajua majukumu yalikukaba sana. Na mimi ndio nilikuwa nimefika hivi na yote yote mpaka kule. Ila sasa nyingine inaniponya. Maji kaka, maji. Maji yani maji hakuna kabisa. Mimi nakushukuru kama umenikumbuka hivi. Iangalie maji. Naogopa
Naam, ni tarehe 30
tarehe 30
tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2025. Niko na ndugu yangu hapa. Naam. Miti hii ilipandwa tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kama sehemu ya kufanya jiji la Dar es Salaam liwe safi, lakini pia lipendeze, lakini pia liwe na hewa safi.
iwe sawa sawa,
Magari yanayotumia gesi asilia, lakini na miti ambayo inapunguza hewa ya ukaa hewani.
tupate miti sawa,
Hakika mpango huu unatekelezwa kupitia taasisi ya shirika la barabara za mwendokasi, mradi wa mabasi ya mwendokasi katika jiji la Dar es Salaam BRT, lakini tunashirikiana na taasisi ya Africa Carbon Agency katika mradi wa upanzi wa miti unaendelea
kama tumejitahidi kama ulivyotoka.
na marekebisho yataendelea ili yote iwe katika hali hii nzuri. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan inahakikisha kwamba hali ya hewa inakuwa nzuri, mabadiliko ya tabia nchi yanakabiliwa kwa njia rafiki za upandaji miti na magari yanayotumia gesi asilia.
Hatuna mengi ya kusema. Bosi, pole sana, pole na majukumu. Basi tutajitahidi Mungu tutafika.